Mwanaharakati wa haki za binadamu na za kijamii na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Godlisten Malisa akizungumza katika mkutano wa wanaharakati uliofanyika mkoa wa Dar es Salaam siku ya Jumapili Januari 12, 2025 amesema, ninashauri chaguzi za ndani ya chama CHADEMA zifanyike baada ya uchaguzi mkuu ili twende kwenye uchaguzi mkuu tukiwa pamoja, na ikiwa kuna majeraha yatatokea kwenye chaguzi za ndani tupate muda wa kutosha wa kufanya suluhisho baada ya uchaguzi na kutibu majeraha hayo kabla ya kuenda uchaguzi mwingine. Kama uchaguzi utafanyika baada ya uchaguzi mkuu, maana yake ni kwamba tutaondoa nafasi ya watu kukimbia na kufikiri wanaweza kuhama vyama kwa sababu hawajatendewa haki. Lakini pili, tutakuwa na nafasi ya kutosha ya kufanya suluhisho kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu mwingine. Lakini kufanya uchaguzi wa chama muda mfupi kabla ya uchaguzi mkuu ni kutengeneza mazingira kuwatorosha askari wako wale watakaodhani hawajatendewa haki. Lakini pili, muda ni mfupi wa kufanya upatanisho wa kutibu majeraha. Hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Godlisten mara baada ya kuweza kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.